Thank you, DJ. Ala, Wakenya, tusalimiane kwa alama hiyo. Asante sana. My brothers, fellow colleagues, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wananasa wote, hamjambo. Tumekutana hapa leo katika Uhuru Park ili kusema lazima tugomboe nchi yetu ya Kenya. Lazima turudishie Wakenya nchi yao. Kuna mabwenyenye wametunyang'anya nchi yetu. Wametunyang'anya nchi yetu na kutufanya kuwe maskini na kuwe waombaji kwa nchi yetu, ili hali tuko na rasilimali ya kutosha, lakini wanaendelea kupeleka nchi za nje. Wanapora na kupeleka huko China, na sisi hatuna unga. Hiyo kweli ama si kweli? Tukiwaambia tuko na njaa tele, wanatuambia meza mate, sisi tunakula nyama. Tumekuja hapa kuwaambia hiyo nyama mnakula tunawanyang'anya mwezi wa 8. Tumekuja hapa kuwaambia nchi ya Kenya lazima iongozwe kwa sera ambayo inafanya kila mmoja kuwa na kuishi kwa dignity. Hivyo ndivyo katiba tuliyopitisha. Hii katiba tukipitisha ilikuwa ya Wanjiku, lakini sasa imekuwa ya mabwenyenye. Wamebeba kila kitu, wanaongoza saa hii. Hata huko mi naona at Ministry of Health, Afya House, na sisi hatuna afya. Kweli ama uongo? Sasa kwa karibu miezi mitatu madaktari hawako kwa mahospitali, madawa hakuna, hatuna maji ya kunywa, vijana hawana kazi. Tunaweza kuishi namna gani kwa nchi vijana wanamaliza shule hakuna kazi? Makauntis wakitaka kuajiri vijana tunaambiwa kila mmoja lazima awe sijui na certificate gani. Hii nchi ni nchi yetu, tuwe na certificate tusipokuwa na certificate. Hiyo ni kweli ama si kweli? Wananchi wa Kenya ni sawa. We want to live with dignity in our own country. And I want to tell my brothers, poleni sana. Na mimi ninasema niliteleza kuwapigia kura hawa. Baada ya kuwapigia kura, walichukua kura zetu na kusema tyranny of numbers. We never voted for anyone to tyrannize other Kenyans. Sisi hatukupiga kura aina hiyo. Sisi katika Rift Valley pia tuko na shida ya njaa. Tuko na shida ya kupata maji nyumbani. Sasa wanapora, hata wanaiba maji yetu wanapeleka sijui wapi. Joho aliwaambia ukweli, hata maji wanaiba. Sasa hawa watu watawacha kitu gani? Ha? Mimi nawaambia Wakenya, Niwaambie, the writing is on the wall. Imeandikwa, muko tu na siku less than 100. Imeandikwa kwa ukuta. You start packing, kwendeni nyumbani. Sisi tunataka mwambia Jubilee kwa heri. Tuseme nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Watoto wetu ili waweze kurudi kwa shule. Saa hii we cannot afford school fees. Watoto wamefukuzwa kutoka kwa shule. Tunafungua muhula ya pili mwezi wa 5, na wazazi wanashangaa watalipa namna gani school fees, ili hali hata chakula hakuna kwa nyumba. Hasa how are they managing the economy? To solve these problems we must send them home, na sisi tuungane kama Wakenya, tuweke serikali ambaye itaongozwa na watu ambao wako na akili timamu na wanajali maslahi ya Wakenya. Mimi wacha niwaambie, mimi ninasimama hapa nikisema maneno ya kuongoza nchi yetu kutumia ukabila imekwisha. Sisi tunajua sisi ni Wakenya. Mambo ya kutukawanya na kusema sijui kabila hii, kabila ile, kabila ile, hiyo ni maneno ya kututumia ili kupora nchi yetu. Sisi tunataka kuishi hata kama wewe ni Pokomo, wewe ni Mturkana, wewe ni Masai, wewe ni Kalenjin, Kikuyu, wewe kama wewe ni Mjaluo, Mluya, bora wewe Mkenya, hata wale ambao wametoka ng'ambo. Sijuzi tulipata wengine wanaitwa namba 43, wanaitwa Makonde, wanakaribishwa nchi hii pia wawe Uhuru Park ama namna gani? Kwa hivyo ninawaeleza na niwaambia kwamba sisi tunaungana mkono tukiwa wa Kenya, na tunataka Kenya safi, Kenya iliyo na security, Kenya ambayo vijana hawatapigwa na polisi kila saa. Ama namna gani? We want our security teams to take care of everybody. Lakini sasa siku ya leo mimi ninajua mnangojea kujua maneno kadhaa. Hiyo ndio mnangojea. Hiyo ndio mnangojea. Sasa wacha nikaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi.